Halmashauri ya Jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 10 Tanzania za mfano ambazo zinatekeleza utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kupitia mfumo jumuishi. Katika mfumo huu, Jiji la Dodoma linafanya kazi na taasisi mbili za fedha ambayo ni benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB. Na kufikia katika mchakato huu, Halmashauri ya Jiji la Dodoma na halmashauri zingine 9 zilisaini mkataba na benki ya NMB na CRDB chini ya usimamizi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo katika siku ya tukio Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa ndiye alikuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea kutenga fedha na kupeleka kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Utengaji na utoaji wa mikopo hiyo umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kulingana na ukuaji wa pato la ndani la Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Na hadi sasa siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tumekusanyika hapa, mfuko huu una jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 255 983 169 na senti 37. Fedha hizi zote zitawafikia wananchi kupitia benki hizo mbili ambazo nimezitaja kwenye wakati wa utangulizi. Baada ya mikopo kufunguliwa, halmashauri ilifanikiwa kutoa elimu na matangazo ikiwemo mafunzo katika kata zote 41, na katika kufanikisha hilo, jumla ya vikundi 610 viliomba mkopo kupitia mfumo wa Wezesha Portal. Baada ya maombi hayo kuchakatwa kupitia kamati ya usimamizi ya kata, jumla ya vikundi 439 ndivyo vilivyokidhi na kuwasilishwa kwenye ngazi ya halmashauri. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivyo ndivyo ambavyo kamati ya usimamizi mikopo ngazi ya halmashauri walipitia na kuhakiki kama vimekidhi vigezo kupata mkopo kulingana na kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya mwaka 2024. Aidha, jumla ya vikundi 308 vilionekana kukidhi vigezo na vikakabidhiwa benki ili kujiridhisha na kuendelea na taratibu za kuwapatia mikopo. Benki ya CRDB walipatiwa vikundi 129 vyenye jumla ya maombi ya shilingi bilioni 1 milioni 7 milioni 711 657 na 852, wakati benki ya NMB walipatiwa vikundi 179 vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 906 na laki 2. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivi 308 vitapata mkopo kwa awamu tofauti kutokana na kulingana namna benki wanavyotembelea na kujiridhisha na miradi yao. Leo hii katika kusanyiko hilo tuna vikundi 26 ambavyo tayari wamepatiwa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 313 603 982 bila senti.